Zaidi ya nyumba 16,000 jijini Dar es Salaam zimewekwa alama ya kubomolewa tangu zoezi hilo lilipoanza, ambapo tayari nyumba 700 zimeshabomolewa. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kumalizika kwa zoezi la uwekaji wa alama hizo katika eneo la Pugu, afisa mazingira kutoka Baraza la Usimamizi wa Mazingira la Taifa NEMC, Arnold Kisiranga amesema nyumba 860 zimewekwa alama hizo hii leo. Mwandishi wetu Zaituni Mkwama ana taarifa kamili.
Bomoa bomoa. Ni zoezi endelevu la kuondoa nyumba zilizojengwa katika maeneo hatarishi jijini Dar es Salaam. Katika kipindi cha siku mbili sasa, zoezi hilo limesitishwa kwa ajili ya kutambua nyumba 681 ambazo wamiliki wake walifungua kesi mahakamani na hakimu kuamuru zoezi hilo la ubomoaji wa nyumba hizo lisitishwe. Hii leo zoezi la uwekaji alama ya X kwenye nyumba zilizojengwa katika maeneo hatarishi limeendelea katika maeneo ya Pugu nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, ambapo nyumba zaidi ya 800 zimewekwa alama hiyo.
Nyumba zilizowekewa X kama 15,000 na zaidi. Kwa hiyo ukiongeza na za leo hizi 885 tunaweza tukaingia kwenye sasa idadi kama 16,000 ya nyumba ambazo zimewekwa X. Kati ya hizo nyumba 700 zilishabomolewa katika mazoezi iliyotangulia hapo katika bonde la Jangwani, Mkwajuni, Suna na Ananasifu.
Arnold Kisiranga ni afisa mazingira kutoka Baraza la Uhifadhi na Usimamizi Mazingira, akawakumbusha Watanzania kufuata sheria.
Ni kwamba watu kishawekewa alama ni vizuri zaidi ukaondoka mwenyewe, kwa sababu maeneo mengine yako dhahiri kwamba unaona mtu yuko ndani ya mita na mtu unaanza kumsumbua, na yeye anakiri kwamba wakati wa masika huwa anapata matatizo. Kwa hiyo ni vizuri mtu akajipanga kuondoka baada ya kuwekewa alama. Hii ni sheria ya mazingira ya mwaka 20 namba 204 na kanuni zake ambazo zinazungumzia jinsi ya uhifadhi wa mito. Hii sio sheria ya mazingira tu, hata sheria nyingine ambazo zinafanana kama sheria ya ardhi, sheria ya mipango miji na kanuni zake ndio tunazozitekeleza. Hili sio kitu cha sasa hivi tu, hiki ni kitu cha muda mrefu. Kanuni zinaeleza kabisa ni mtu unakaa umbali gani kutoka kwenye mto au kwenye maeneo hatarishi.
Zoezi la ubomoaji nyumba hizo litaendelea siku ya Ijumaa ya wiki hii katika eneo la Kigogo jijini Dar es Salaam. Zaituni Mkwama, TBC.